Hamisa Mobetto, kama umekuwa ukifuatilia mahusiano yake bwana Mota Msanya pamoja na msikilizaji, basi pamoja na DJ White, ni mtu ambaye amekuwa mara nyingi akiwa na mahusiano na watu ambao kutoka nje.
Ndio.
Umeelewa? Yaani anaingia anakuwa na mahusiano na mtu ambaye sio Mtanzania. Yaani ni mara chache sana Hamisa kuwa kwenye mahusiano na Mtanzania. Umeelewa?
Sema ni mara chache sana Hamisa kuonyesha wapenzi wake.
Ni mara chache Hamisa kuonyesha wapenzi wake, lakini kwa wapenzi wake wote ambao mara wengi ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano, wengi wanakuwa sio Watanzania.
Kwa hatujui wakina nani hao. Maana hii ni mara ya pili mimi najua, mara yako.
Hii ni mara ya pili. Hata yule wa kwanza sio Mtanzania.
Yupi?
Wa mwanzo ambaye alimzawadia si Range ile sio Mtanzania.
Ile range sikanunua mwenyewe ile.
Ya kwanza, achana hii ya juzi. Ya kwanza ile sio Mbongo.
Sio mbongo. Huyu wa pili kwa hiyo.
Huyu wa pili.
Sasa si alikuwepo na Simba, akakuwepo na Majizo, si wawili hao.
Achana na huyo, achana na hao.
Nani sasa?
Kwa sababu hawatuhesabii kama wako kwenye mahusiano sasa hivi. Nasemaje?
Walikuwa kwenye
Walikuwa kwenye mahusiano. Mimi nazungumzia huyu aliyetoka baada ya huyu wa sasa hivi ambaye amemweka wazi, huyu aliyepita. Umeelewa? Sasa hivi Hamisa siko kwenye mahusiano na sasa hivi si ndo amemweka wazi mpenzi wake ambaye sio Mtanzania, lakini kuna huyu ambaye amepita
Ndio. Ndio. Amepita ameenda wapi?
ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Huyu wa sasa hivi ni
Ah, huyu ambaye aliachana naye. Sema hivyo.
sawa.
Sasa si ndo kama alivyokuwepo kwenye mahusiano na Diamond, then wakaachana, akaenda kwenye mahusiano na Majei wakaachana. Sasa hivi yuko huku ameachana na huyo jamaa kaenda huko. Sasa kwani na ubaya gani?
Umenielewa sasa. Ndo nasema sio Watanzania.
Kwani lazima?
Sasa ndo tumsikilize mwenyewe, ndo ana majibu, umeelewa? Yeye ndo ana majibu. Kwa nini mara nyingi anakuwa na date na watu ambao kwa sasa hivi si watu, na tangu achane na wao ambao umewataja huyu kwamba Diamond pamoja na Majei, walioendelea hapo walikuwa sio Watanzania. Kwa hiyo kwa nini anatupa sababu yani?
Hapana, nadhani ndo wanaonipenda. Nadhani ndo wanaonipenda labda, yes, na nadhani mimi na wao labda wa nje, especially my man, yani tunaongea lugha moja, yani in terms sio kwa lugha as in lugha, lakini unajua unaweza kukutana na mtu lakini mkawa hamuelewani yani. Yani wewe ukitaka kulia anataka kushoto, yeye akitaka kushoto nataka hivi. Kwa hiyo yeye yani yeye tuko sawa sawa kabisa.
Bwana, lakini pia tumeona Hamisa amejizawadia gari. Yeye amejizawadia, amepewa.
Wewe unataka kujua, wewe jua yani alichoandika yeye Hamisa kwenye peji yake ameandikaje?
Amejizawadia.
Sasa wewe jua hivyo hivyo amejizawadia. Wewe kwa nini unataka kujua eti kwamba eti hajajizawadia? Mbona Wema Sepetu kanunua gari milioni 83 fulani hivi.
Sawa.
Mnaanza kanunua mwenyewe. Ndio kanunua. Kwa nini amtaki? Wanafanya vitu vikubwa kwenye game, pesa wanayo.
Kabisa.
Ukimwongelea Hamisa kwenye game kitambo, unajua amepata ubalozi wa makampuni kibao, hela mingi kwa Hamisa inaingia pale. Why not ashindwe kununua gari bro?
Yo. Sawa, amejiongezea range nyingine, kwa hiyo sasa hivi atakuwa na range mbili, umeelewa?
Inaitwa range.
Range sio za kupitia Tunduma.
Hakuna.
Hizi ni range, sio range. Range.
Afu ile range kwanza unajua uzingatie vitu. Alishuka kwanza kwenye ndege. Afu kwa kuna red carpet fulani hivi.
Fulani hivi imempokea
Akashuka na wanaye watatu wawili.
bwana ile range.
Wakazama kwenye range kwanza ndani, akaingia kidogo afu akaicheki range akasema unyama ni mwingi. Akatoka pale afu akatulia pale kwa nje kwanza na picha fulani hivi, afu mashampagne mdogo wangu. Wewe una nini?
Walimwengu bwana wakauliza sana kuhusiana na kadi ya hiyo range. Au sio bwana?
Kadi ya nini?
Watu watakuamini kwamba ni ya kwake.
Kwa nini watu wanapenda kufuatilia vitu?
Uzuri ni kwamba aliposti. Uzuri ni kwamba aliposti kwamba jamani, haya mlikuwa mnataka kadi hii hapa.
Unajua maisha yanavyoendelea Mchaga, au ukiishi na watu wa Instagram, kuna siku utakuja kuhamia hata kwenye nyumba yako, atataka uonyeshe hati ya nyumba.
Hii ndo ustaa ulivyo pia.
Haina haja.
Ustaa ndo ulivyo pia. Watu wanataka kuamini kwamba kama ni gari, kama ni range ni ya kwako, kama ni nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo ndo mambo ya ustaa yalivyo. So yeye ana nini cha kuzungumzia kuhusiana na kitendo hicho kwamba watu wanaanza kumdai kadi nini, ameposti gari yake, amejizawadia gari yake, lakini kama vile watu wakawa hawamwamini, wakataka kadi na mwisho wa siku akawapostia kadi.
Anatushana kwa hiyo.
Unajua mtu akiwa kwake yeye kwenye upande wake yeye akakijaribu kitu ama akakitamani kitu ikashindikana, ni ngumu sana kuamini mtu mwingine inawezekana. Kwa hiyo mimi nishazoea kuongelewa, naongelewa muda mrefu sana, naongelewa kabla hata Watanzania hawajanifahamu. So ni jambo tu la kawaida. Unajua mpaka unaongelewa means una kitu. Kuna watu wanapenda kuongelewa lakini hiyo bahati pia hawana. Na watu wasipokuongelewa basi inawezekana wakawa labda wamekusahau. Kwa hiyo kinaongelewa means nipo, means I'm doing something right.
Yeah man.
Watu wakikuongelea ujue upo, usipoongelewa ujue ni kama ni ushapotea. Na ukiwa staff hutaki kuongelewe, Au utakuwa sasa basi una matatizo yako binafsi.
Kabisa. Kabisa.
Here we go. Fresh Weekend.